Maafisa wakaguzi na askari 5653 ambao wametunukiwa nishani na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nichukue nafasi hii kwanza kwa kuwapongeza wale wote ambao wametunukiwa nishani na Mheshimiwa Rais. Lakini vile vile wakati nawapongeza kwa kutunukiwa nishani, nachukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa hatua hii ya kuwaona, kuwatambua, lakini na kuthamini mchango wa askari wa maafisa wakaguzi na askari wa Jeshi la Polisi hadi kuweza kuwatunukia nishani hizi ambazo leo nimefanya zoezi la kuwavisha nishani hizi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Ninawaomba sana tuchukulie na kuitazama na kuchukua nishani hizi kama kielelezo na alama ya thamani kubwa ya utu kwa mchango ambao mnautoa kwa taifa. Na naamini Mheshimiwa Rais ameichukulia hivyo thamani ya kujitoa, thamani ya utendaji kazi, lakini nidhamu, utendaji kazi wa muda mrefu na uliotukuka, na akaweza kutunikia nishani hizo. Serikali hii ya awamu ya sita kwa kipindi kifupi cha miaka mitatu imefanya mengi sana kwa Jeshi la Polisi Tanzania. Na nilisema sisi tuna deni na deni letu ni kubwa. Tuna deni kwa wananchi, lakini tuna deni pia kwa serikali. Na deni letu linatutaka tutende kwa weledi. Deni hili linatutaka tutende kwa nidhamu ya hali ya juu, uadilifu, lakini deni hili linatutaka tutende haki kwa wale wote tunaowahudumia, wananchi, lakini kuna huduma zingine tunazitoa huku ndani ya Jeshi la Polisi. Ni wasii tuendelee kudumisha amani ya nchi yetu, lakini huku tukiwa na mshikamano kama taasisi, huku tukitoa ushirikiano wa dhati kwa taasisi nyingine, lakini hasa kwa vyombo vingine vya ulinzi na usalama, ambapo kwa pamoja kwa kushikana mikono tunajenga taifa moja lenye amani na utulivu. Naongeza tena nawapongeza sana maafisa wakaguzi na askari kwa kuwa vielelezo bora. Iko siku na ndoto zetu ziwe kwamba iko siku jeshi hili la polisi liwe jeshi bora duniani, na kila jambo tuliweke kwa malengo, liwe jeshi bora duniani. Weka lengo hilo hapo na tutakwenda, na iko siku tutafika. Cha msingi tuendeleze tu kuwa na ubunifu katika kazi na kutoa huduma bora kwa wateja wote wa ndani na nje. Lakini kubwa ya yote, napenda kusisitiza tuendelee kuchukia rushwa kwa vitendo na tuendelee kusimamia haki.
Za nishani. Kuna nishani ya kumbukumbu ya Muungano. Sifa zake, mtu awe ni mtu anayetetea muungano kwa vitendo na hajawahi kutoa au kuonyesha kupinga. Awe tayari kutetea wakati wote ndani na nje ya jeshi juu ya kumbukumbu ya muungano hiyo. La pili, nishani ya pili ni nishani ya utumishi uliotukuka. Awe na zaidi ya miaka 20 toka amepata cheo cha Assistant Inspector hadi cheo cha CP. Mbili, asiwe na mawaa au kashfa zote ndani na nje ya jeshi la polisi. Nishani ya utumishi uliotukuka zipo 26 ambapo moja ilikabidhiwa siku ya kilele cha na kubaki 25.
Na nishani za kumbukumbu ya Muungano zipo 5666, sasa hivi zimebakia 5065 baada ya kutolewa moja. Nishani ya tatu ni nishani ya utumishi mrefu, awe zaidi ya miaka 20 toka amepata cheo cha Superintendent of Police na kuendelea. Nishani ya utumishi wa muda mrefu zipo 160 baada ya moja kutolewa siku ya kilele na Mheshimiwa Rais. Nishani ya nne ni nishani ya utumishi wa muda mrefu na tabia njema. Hii awe na zaidi ya miaka 15 toka amejiunga na jeshi la polisi, toka amepata cheo cha koplo, na awe na cheo kuanzia koplo na mwisho inspector. Awe hajawahi kushtakiwa, kutuhumiwa, kujihusisha na vitendo vibaya ndani ya jeshi la polisi. Nishani ya utumishi wa muda mrefu na tabia njema zilitolewa 400, sasa hivi zimebakia 399 baada ya moja kutolewa siku ya kilele. Afande IGP, naomba sasa baada ya kutoa taarifa fupi ya nishani hizo, naomba uweze kuwatunuku na kuwavalisha nishani wale ambao wanawakilisha wengine kwa ajili ya kuhitimisha zoezi hili.